Haya, Bwana apewe sifa. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukiniangalia niko ndani ya gari, lakini neno la Mungu alizuiliki. Sehemu zote zile unaweza ukatoa neno la Mungu. Na leo tutazungumzia kuhusu elimu. Watu wengi utakuta hata na wahubiri wengi wakialikwa kwenye sherehe za graduation za wanafunzi wamehitimu, waga wanatumia ili andiko, usimwache. Ili andiko lilitaka kumaanisha kitu gani? Watu wengi tunakoseaga, watu wengi wanakosea, lakini tuangalie elimu hii ilikuwa inataka kumaanisha nini. Ukiangalia Mithali sura yake ya 4 mstari wake wa 13 inasema, mkamate sana elimu usimwache aende zake. Mkamate sana elimu usimwache aende zake. Watu wengi wanatumia ili andiko kwa ajili ya elimu hizi ambazo tuko nazo hapa za shuleni za kidunia, na wanatumia andiko kuwapushi wanafunzi na kuwatia nguvu, kuwatia moyo kwamba waendelee na masomo. Wanatumia ili andiko, lakini wanakuaga wanalitumia makosa. Kwa nini nasema wanalitumia makosa? Kwa sababu ukisoma, ukishuka chini nasema mshike maana yeye ni uzima wako. Hapa inakuwa na maswali. Je, elimu ambayo tunasoma shuleni ndiyo inatupatia uzima au ndiyo itatupatia uzima wa milele? Jibu hapana. Ina maana kumbe mwandishi wa kitabu cha Mithali alitaka kumaanisha elimu gani? Maana hata kipindi kile kulikuwa hata vyuo vingine watu wanasoma. Umeona? Watu wanasoma, elimu ziko nyingi. Kuna elimu ya kimashetani, kuna elimu ya kawaida, kuna elimu ya biolojia. Lakini hizo zote elimu za biolojia, za science bado hazijaridhisha kumpatia mwanadamu, kumpa mwanadamu uzima. Ndio kwa maana unakuta watu wengi ni wasomi, watu wengi wamesomea, wamekuwa madaktari, watu wengi wamekuwa watu wakubwa katika elimu za kidunia, lakini bado wanamkosa Kristo, maana uzima ni Yesu. Kama andiko linasema mkamate sana elimu usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Elimu hii ambayo inazungumziwa hapa iko tofauti zaidi sana na hizi elimu ambazo tunafundishwa shuleni. Umeona kwa nini nataka kusema hivi? Kwa sababu elimu ambayo inazungumziwa hapa inasema kwamba hii elimu inakuwa na uzima, itampatia mwanadamu uzima. Mshike sana maana huyo elimu ndani yake muna uzima, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wa mwanadamu, ni uzima wako. Sasa ni elimu gani ambayo ni uzima wako? Neno la Mungu linasema Kristo ndiye uzima. Yeye ndiye Bwana wa uzima. Elimu ambayo alikuwa anazungumzia hapa ilikuwa ni elimu ya kimungu, haikukuwa ni elimu ya shuleni. Kama mtawapushi wanafunzi waendelee na shule, bora muwaambie tu, lakini msitumie andiko kutaka kuhalalisha. Maana huko shuleni wanapokwenda wanafunzi wanafundishwa elimu ambayo iko tofauti na Mungu. Kwanza, elimu ya wanafunzi ambayo tulifundishwa sisi wote toka mwanzo tukingali watoto, tulianza kufundishwa kwamba mwanadamu hakuumbwa na Mungu, alikuja kutokana na morphology, kutokana na sokwe, Le premier homme est apparu en Afrique vile. Umeona? Hiyo elimu kwanza inapingana na Mungu. Umeona? Biology, science inafundisha kwamba ulimwengu, universe iliumbwa kupitia Big Bang. Iliumbwa kupitia Big Bang, kitu kili explode kikaleta sayari hii ambayo tuko hemo, kikaleta maisha. Maisha yameanzana na nini? Na Big Bang, kitu kimoja kili explode tu, alafu kisha maisha yakapatikana. Unaona, hizo ni elimu ambazo tunafundishwa wapi? Shuleni. Siku hizi shuleni wanafundisha watu wao wanaoana, magay. Umeona, hizo ni elimu za shuleni. Sasa ukisema, ukiwa unawahubiria wanafunzi kwamba mshiki sana elimu maana yeye ni uzima wako, huko unakosea. Maana hizo elimu ambazo tunapewa shuleni ni mpango wa shetani ili kwamba kutaka kuaminisha watu kwamba Mungu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii elimu ambayo ilisemwa hapa ni elimu kuhusu Mungu. Hata ukisoma kitabu, tuangalie kwanza kitabu cha Wakorinto wa pili, tutajua ni elimu gani. Wakorinto wa pili sura ya 10. Unaona? Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 5. Maana silaha Za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Aha. Anashuka sura ya 5 mstari wa 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya nini? Juu ya elimu ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Mungu ana elimu yake. Ile ya Methali ilikuwa ni elimu kuhusu Mungu. Ndio kwa maana Paulo anasema kwamba anasisitiza kwamba kila kitu ambacho kinajiinua kutaka kuvunja na kupoteza elimu ya Mungu, sisi kama watumishi wa Mungu tunahubiri ili kuangusha elimu potofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo alijua kwamba kuna elimu kuhusu Mungu. Ndio kwa maana utakuta katika Biblia watu wengi wanakwenda kusomea Biblia huko, na wengine wanafundishwa na Roho Mtakatifu. Utakuta mtu anashuhudia kwamba mimi nilifundishwa na Roho kuhusu nilifundishwa na Roho Mtakatifu, nilifundishwa Biblia na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu alinifundisha neno la Mungu. Ile ni elimu kuhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile ambayo ilikuwa inasemewa kule kwenye Methali, usimwache elimu aende zake, umshike, maana huyo elimu ndiye nani? Ndiye uzima wako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini watu olea kufundisha ya kupushi wanafunzi waendelee kutafuta elimu ya Mungu, wanawapushi wanafunzi waendelee kutafuta elimu ya kidunia. Sijasema kwamba usiendi kusoma masomo. Wewe kama utaenda, nenda usome shule. Umeona? Lakini usijihakikishie kwamba kwa sababu imeandikwa. Unajua wanafunzi wengi hawataki kumtumikia Mungu. Hawataki kumtumikia Mungu sana, wakiamini kwamba mbona hata Biblia inasema kwanza usimwache elimu aende zake. Biblia inasema usimwache elimu aende zake. Kwa hiyo acha kwanza nishikamane na masomo, kisha niki graduate, nikihitimu, nitarudia nitaanza kumtafuta Mungu. Wanafunzi wengi wameenda huko, wamesoma miaka miaka miaka, wanashindwa kumtafuta Mungu, wanapoteza muda wa kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakiamini kwamba elimu ambao wanakwenda kuisoma shuleni ni elimu kuhusu Mungu. Unaona? Wakiamini kwamba Biblia inawaruhusu kwamba elimu ambao watakwenda kuisoma shuleni waishikilie, lakini sivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Elimu ambayo imeandikwa katika kitabu cha Methali, usimwache elimu aende zake, haikukuwa elimu hii ya kidunia, ilikuwa ni elimu kuhusu Mungu. Ndio kwa maana akasema kwamba maana huyo elimu ndiye uzima wako wewe mwanadamu. Hakuna elimu ya kidunia ambayo itakupatia uzima. Ni elimu tu kuhusu Mungu ambayo inampatia mwanadamu uzima. Na ndio kwa maana Paulo akasema tukiangusha kila fikra na kila ngome ambazo zinataka kujiinua kuhusu nini? Kupingana na elimu kuhusu nini? Kuhusu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wanafunzi muache kujiinua. Utakuta wanafunzi wanajiinua, wanajiweka kama wao. Ukiona mwanafunzi amesoma sana, anaanza kudharau watu wengine, anadharau wazazi kwa sababu yeye ni msomi, anajiona kwamba iko na mapete, anajiona kwamba yeye ni mkubwa sana, lakini hajui kwamba hiyo elimu ambaye alienda kuisomea ilikuwa ni elimu tu ya wanadamu. Alafu tena kibaya, watu wanafikiria eti kama ukisoma sana ndo unakuwa na akili sana. Hapana, hapana. Kwa sababu kwanza wanafunzi, acha niwaambie secret. Masomo yote ambayo unakwenda kusomea na elimu zote ambazo unakwenda kuzisomea huko shuleni ni mawazo ya watu wengine ambao waliwahi kukaa chini wakaunda mawazo fulani. Sisi wanafunzi tunakwenda kuvisomea vitu vya watu wengine ambao walitoa kichwani. Kwa hiyo hauwezi ukajitapa na kitu cha mtu mwingine. Kwa mfano, chemistry, unaona, utakuta Socrates wa philosopher, unaona, walikuwa ni watu ambao walikuwa wanatumia akili, wanawaza sana, wanatumia vitu vyao katika mawazo, kisha wanaviandika kwenye vitabu, alafu sisi tunaletewa, tunaanza kusoma mawazo ya watu wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tuache kujisifu wanafunzi, kujiinua mpaka unafika hatua ya kudharau wazazi. Unakuta ni mtu kwa sababu amesomea university, kwa sababu amesomea madegree, amepata viwango vikubwa, anaanza kuona kama watu wengine wako chini yake, anawadharau. Hapana, ni mfumo tu wa dunia. Mfumo wa dunia ulifanyaga kwamba mtu ukisomea elimu hii ya kidunia ya hao watu wa Socrates wa nani, kama math, ukisomea math, mfumo wa kidunia uliwekaga kwamba ukisomea vyote elimu za kidunia watakuwa wanakupa kazi kupitia hiyo elimu, wanakupa pesa kupitia hiyo elimu. Umeona?
Lakini ikikuwa ni elimu ya Biblia, mfumo wa kidunia ulivunjaga ile kitu. Elimu ya Biblia hautakuta sehemu eti mtu alipewa pesa ama alipewa mshahara kwa sababu alisomea elimu ya Biblia, hapana. Lakini utakuta watu kwa sababu wamesoma sana kuhusu chemistry, kuhusu nini, kuhusu nini, kuhusu Big Bang, kuhusu nini, unakuta hata wanapewa kazi. Kwa nini? Kwa sababu ni mfumo tu wa kidunia. Kwa hiyo tuache kuhakikisha kuwapush wanafunzi sana mpaka wafike hatua ya kujisahau kuhusu Mungu. Elimu iliyosemwa kwenye kitabu cha Methali ilikuwa ni elimu kuhusu Mungu. Ndio kwa maana nikasema kwamba ishikilie hiyo elimu, maana hiyo ndiye uzima wa mwanadamu, hiyo ndiye uzima wako. Na Paulo akakuja kuisisitiza akasema elimu kuhusu Mungu ndio elimu ambayo tunakwenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia Biblia ni elimu kuhusu Mungu. Bwana apewe sifa na Mungu akubariki. Amena.